Huku taifa likidhamiria kukandamiza maambukizi zaidi ya virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2027, Wakenya wametakiwa kujitokeza na kupima hali yao ya kiafya na vilevile kutupilia mbali dhana potofu dhidi ya ugonjwa huu.
AHF Kenya inapeana huduma tukifanya kazi kwa karibu sana na county government za hizo counties na pia vile vile na washikadau tofauti tofauti kuhakikisha haswa wale ambao wameambukizwa, wale ambao wamepimwa na wamepatikana ya kuwa wameathirika na HIV wanapata zile matibabu ambayo inafaa na kwa wakati ambao unafaa. Na pia vile vile tunapeana zile kondom ambazo zinatoka kwa serikali kuu. Kwa sasa hivi serikali kuu ndio iko mstari wa mbele kununua zile condoms, na sisi kama shirika kazi yetu kubwa ni kuhakikisha hizo condoms zinapatikana huko nyanjani.
Tunahamasisha our clients kwa njia ya kuweza kuja na kupata hizi huduma wanapoenda na kupimwa, na pengine mtu amepatikana ameambukizwa virusi, huo si mwisho wake. Tunamwengage katika kupata matibabu katika hii hospitali, na zaidi ya yote hizi huduma zinapatikana hapa bure bila malipo. Na AHF imeweza kufanya kazi ya bidii sana katika hii hospitali kwa sababu tunaowahudumia wameweza kuimarisha afya zao na kuweza kukubali ile hali ya kuishi na virusi, na zaidi ya yote wanafurahia kupata huduma hapa Mtongwe bila malipo.
Tuache unyanyapaa na jikubali kwanza, watu wajitokeze kupimwa kwa wingi, na ikiwa utapatikana hali yako kwamba uko positive, ni vizuri tu tumie matibabu ufuatilizie. Tuko na watu tumekaa nao kwa matibabu na wanaendelea vizuri, na wale wako negative pia hatuwaachi hivyo, wanapata information ya how to remain negative, yeah, na tuko na preventive services pia hapa.
Kutoka zahanati ya Mtongwe, eneo bunge la Likoni katika kaunti ya Mombasa, jina langu ni Paul Munio.